Rabbana innaka Mwenyezi Mungu ajalie na viongozi.
Mpango huo tayari umeanza maandalizi yake na unakusudiwa kuwafikia watu wazima na wagonjwa waliomo majumbani, ambao utakuwa endelevu utakaoondeshea usumbufu na kuwa na uhakika kutibiwa. Tamko hilo limetolewa na mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Rashid Shamsi na mbunge Jamal Kasim wakati walipowatembelea wagonjwa katika shehia mbalimbali katika jimbo la Magomeni na kuwafariji, huku akielezea changamoto alizozigundua kuwa wengi wao ni wagonjwa ambao ni wa muda mrefu na wanahitaji msaada.
Kuna magonjwa yanaambatana na uzee ikiwemo magonjwa ya presha, kisukari, magonjwa kiujumla yale yasiyoambukiza. Tumejiona wazee wengi sana yamewaathiri sana.
Tuna mpango wa kuweza kuwapatia bima ya afya, baadhi ya wenzetu hawa kwa utaratibu. Kuna wagonjwa karibu ya 150. Tumeanza kwenye wadi ya Sogea na leo ndo tunamalizia wadi ya Magomeni.
Wakizungumza baadhi ya wagonjwa waliotembelewa, wengi wao waliogunduliwa na maradhi yasiyoambukiza ikiwemo presha, kisukari na maradhi ya baridi, wameelezea hatua hiyo kuwa ni ya faraja kwao na kuwaomba viongozi hao kutochoka kuwapitia angalau kwa fariji.
Nasaha yangu, mshikamane, watu wazima, vijana, watoto, mshikamane na muwe mna mwelekeo mmoja.
Maendeleo tu pamoja na viongozi wetu wakawa na tujali, yani wananchi wao, tukipata matumizi tukawa tunajitibu.
Kiasi cha wagonjwa 150 wametembelewa na viongozi hao katika ziara ya siku mbili iliyowashirikisha madiwani na makatibu wa jimbo. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.